Swali nyingine linasema nguo yenye picha ya ndege wadogo wadogo inafaa kusalia, na kama haifai, ikiwa mmesali hakujua, je, alipe sala yake? Kwa hakika masala hii ni khilafu, kwa sababu Mtume sallam alipo Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliponunua mnunulia Mtume matakia, takia ni kama yani numruqa, wanaita Kiarabu numruqa, jamu yake na mariq ni kitu cha kukalia, mambo kukalia haya, kama Sheikh Abdalla Saleh katika tafsiri yake kafasiri takia, amefasiri. Ilikuwa ina picha picha ile numruqa au takia ina mapicha picha. Mtume sallam akakataa kuingia ndani katika nyumba yake. Alipokataa Mtume sallam kuingia ndani, Bibi Aisha akamwambia ya Rasul, alipojua kama nini, akamwambia Rasulullah, tubtu ila Allah mimma sanat, mimi nimetubia kutokana na haya niliyofanya. Halafu Mtume akamuuliza, vipi haya matakia kitu gani haya? Mabalu hadhi taqiya hadhi mnuqa, mabalu hadhihi numruqa? Akamwambia ashtaraituha lak litattaki alaiha, nimekununulia ili upate kukalia, yani upate kuegemea. Mtume sallam akamwambia inna almalaika la tadkhulu fi baitin fihi suwar, na katika vile vile akamwambia inna ashaba hadhihi suwar la yu'adhabuna biha yawm alqiyamah wa yuqal lahum ahyu ma khalaqtum. Malaika hawaingii katika nyumba ambayo kwamba kuna mapicha, na vile vile akamwambia kwamba wenye picha hizi siku ya kiyama waliofanya picha hizi wataadhibiwa na wataambiwa kwamba yatieni roho yale ambayo kwamba mmeumba. Kwa hivyo wanavyuoni kwa hakika wametofautiana katika haya masala. Wengine taban kuchora ni vibaya kwa mujibu wa makubaliano wanavyuoni wote takriban, kuchora picha hizi za mkono ni vibaya, yani na masanamu kuchonga yote vibaya, wanavyuoni wenye kuzingatiwa wote. Wako wengine kauli shadh, na aghlabu hawa si watu ambao kwamba wanazingatiwa kwa hakika, wanaokuruhusu picha ya kuchora. Picha ya kuchora ya mnyama au ya binadamu ni haramu kwa mujibu wa andiko la hadithi ya Mtume sallam, zaidi ya hadithi moja. Kwa hivyo wengine wakaona kwamba ni haramu mutlaq, haifai kusalia nguo ambayo kwamba ina picha ya kitu chenye roho. Wengine wakaona kwamba wakajuzisha, lakini ikiwa ile picha si picha ambayo kwamba ina athari, kwa sababu pia kuna hadithi nyingine illa ma kana raqman fi thawb, isipokuwa ikiwa ni mchoro ambao kwamba umo katika nguo. Lakini hadithi hii maana yake ni kwamba nguo, yani ikiwa ile nguo utapelekewa kwamba uikate utaiharibu, ndio imeruhusiwa ile ikiwa mna picha basi usikate kwa kuharibu ile nguo. Lakini si kwamba mtu ndo akusudie kuchora picha au kununua nguo yenye picha kwa sababu hiyo, hapana, sio maana yake hiyo. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba haya ni masala ya kujiepusha, kwa sababu masala yakishatokea khilafu tunaona jiepusha tu moja kwa moja, hususan ikiwa kuna dalili kama hizi za hadithi au za Qur'ani au za hadithi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo masala ina khilafu muulizaji, lakini kauli ya kutegemea ni kwamba usisalie na nguo ambayo kwamba ina wanyama, ina picha za wanyama. Wengine wamesema kwamba pia iko hadithi ikiwa yule mnyama au yule binadamu yani katolewa kichwa katika kuchorwa, yani ni bodi ya chini tu, kichwa hamna, wameruhusu wengine. Miongoni mwa hao ni Qutb al-Aimma katika Sharh an-Nil, kwamba kwa sababu iko hadithi vile kwamba as-sura ar-ras hakadha maana, nafikiri kama hivyo hadithi inasema kwamba picha ni kichwa. Hadithi imekuwa hivyo, sijui kama ni sahihi au sahihi, lakini maulama wametegemea kwa walitegemea na wengi wameikubali, wameifanyia kazi. Kwa hali yote masala haya kama nilivyokuambia, jiepushe na nguo ambayo kwamba ina picha. Je, ikiwa umeshasali jabu hutolipa tena sala uliyosali nyuma kwa sababu ya hizi khilafu na shubha zilizokuwepo. Kitu ambacho kama kina khilafu kama hivyo, ikiwa umeshakifanya basi ukaja ukajua baada ya kauli sahihi, kile cha nyuma huna haja kukirejea tena. Na yote kirejea kitu ambacho kwamba umma umekubaliana na wewe ukafanya kinyume na alokubaliana umma, basi hapo tena lazima urejee. Lakini chenye khilafu tena basi cha nyuma ni vile basi kimeshapita, utaangalia kinachokuja. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.